Lile la Kajiado, kama alivyokueleza pale katika kituo alichopo, ni kwamba hakujaanza kupigwa kura kwa sababu vifaa vyenyewe vimefika kama dakika 10 zilizopita, kutokana na hali ambazo zinaonekana ni kwamba ni kutokana na ukosefu ama uhaba wa mafuta ambao unaendelea kushuhudiwa katika maeneo mengi, na vile vile kituo kile kimeweza kubadilishwa kutoka katika kanisa la St Monica hadi kupelekwa katika shule hiyo. Kwa hivyo wale ambao wako pale tutaweza kujua kama watapiga kura, majina yao yatapatikana, ama kutakuwa na tatizo lolote, ama hali itakuwa shwari, pia tutakueleza, manake Chris Dairu yuko pale. Na sasa nataka nikueleze kuhusiana na mambo ya West Pokot, ambapo mchujo wa chama cha United Democratic Alliance UDA katika kaunti ya West Pokot umechelewa kuanza licha ya wapiga kura kufika katika vituo vya kupigia kura kuanzia mwendo wa saa 12 asubuhi. Vituo vingi katika eneo bunge la Kapenguria vimefunguliwa mwendo wa saa 2 asubuhi baada ya vifaa vya kupigia kura kuchelewa kufikishwa katika vituo hivyo. Wanachama wa UDA waliofika katika vituo hivyo wamelalamikia kucheleweshwa kwa zoezi hilo. Uteuzi katika wadi 4 za Riwo, Edog, Tapach na Lelan umeahirishwa hadi wiki ijayo Jumatatu.
Shida yetu kubwa ni maballot box jefika hapa Makutano Primary. Mimi ni mkaaji hapa na mimi ni mtu wa ya UDA. Na jiona ballot box ya UDA hapa. Na sisi nataka tupige kura tuone mashughuli yetu. Nilifika hapa saa 11 tukitarajia ballot box itakuwa imeingia hiyo masaa. Lakini jefika mpaka saa hizi.
Na mwaniaji wa useneta katika kaunti ya Siaya kupitia chama cha ODM Julius Thomas Okinda amekilaumu chama cha ODM kwa kupeana uteuzi wa moja kwa moja kwa ndugu yake kiongozi wa ODM Daktari Oburu Odinga.